Lakini nataka uone haya majaribu matatu. Kwa nini nasema ndio hayo hayo anayotumia? Lile la kwanza, geuza mawe yawe mkate, ni jaribu linaloitwa appetite. Sema appetite. Unasikiza vizuri? Linahusu kuishi, survival. Jaribu linalohusu survival linatawaliwa appetite ama passion, linatawaliwa na aina moja kwenye brain inaitwa hypothalamus. Usiniambie sasa pasa anaenda wapi huko, utaelewa tu kidogo, subiri tu. Hypothalamus ndio inayo control, ndio inayodhibiti, ndio inayoongoza appetite, inayoongoza shauku, hamu ya kula, hisia za kula, hisia za kunywa, hypothalamus. Na hiyo hiyo ndio inayofanya mtu afanye 1 2 3 ili aweze kuishi. For survival, nile nini, ninywe nini, survival, uweze kuishi. Iko pale ndio ina control. Unanisikiza vizuri? Na hiyo hiyo ndio inayo control ile tunasema ni procreation katika swala la uzazi. Hamu ya kukutana kimwili inakontroliwa pia na hypothalamus pamoja na vingine vilivyomo. Ambao usikize vizuri sana, nafikiri sasa utaweza kuelewa. Sikiliza. Hizi zote hizi, hii hypothalamus ndio inayotawala na ndio inayoongoza habari ya kuishi kwa maana ya kula na habari ya uzao, procreation na survival. Sasa nisikilize, jaribu lile la kula, unanisikia vizuri? Ni jaribu ambalo ndio lilimpiga chini Adam alipoona ule mti watamanika kwa maarifa, wafaa kwa chakula, wapendeza macho. Hypothalamus akatwaa, akala, akampa mmewe, naye akala. Ndivyo anavyosema kwenye Mwanzo 3. Nisikilize vizuri hapo. Kwa nini jaribu lile la kwanza ndilo linalohusu? Kwa nini analitumia sana? Hilo ndio linalofungulia mto wa kila silaha ya shetani kufaulu. Nisikize vizuri. Kwa nini ni rahisi sana kuingia kwa akili zetu? Kwa sababu linagusa mwili. Appeals to physical nature. Linatoa wito kwa asili yetu ya mwili. Chakula, kinywaji pamoja na ngono vina appeal kwenye physical nature. Naomba usikize sasa madhara yake. Naomba usikize. Kwa sababu hiyo, chochote kinachohusu na kuishi, kinahusu nini? Maana yake ni mwili. Chochote kinachohusu na uzazi kinahusu mwili. Na hivi viwili ndio naona Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, walikuwa wanafanyaje? Wanakula na kunywa. Hiyo appetite to survive, kuishi. Mbili, walioa na passion, lust, ngono. Vitu hivyo vyote viko kwa fundi mmoja anaitwa hypothalamus. Na kwa sababu gani anafaulu? Kwa sababu ni kitu natural kwa mwili, ni kitu ambacho huhitaji kufanya juhudi ili kupokelewa kwenye mwili, kinaingia kiulaini kwenye mwili. Na mjumbe wa Mungu amesema huwa haanzi kwenye akili, analetaga jaribu kwenye mwili. Akishapiga mwili, anapitia kwenye mwili kufikia kwenye akili.
Akishafikia kwenye akili, ameingia kwenye moyo. Sasa angalia, nisikize vizuri. Kwa nini anagusa mwili? Anachokifanya kwenye mwili, anasisimua mfumo wa fahamu. Mnanisikia vizuri? Ana excite, ana stimulate, anasisimua mfumo wa fahamu, nervous system. Akishasisimua mfumo wa fahamu, matokeo anayeathirika ubongo, brain. Kwa sababu mfumo wa fahamu una brain na una spinal cord. Na sikiliza vizuri, hapa ndio kwenye center. Akishasisimua mfumo wa fahamu, anapolenga kuharibu ni kwenye ubongo. Na kwenye ubongo anachofanya ni nini? Siku zote kinachosisimua mfumo wa fahamu kunachokoroga na kuchanganya ubongo unaofikiri. Chochote kinachosisimua mfumo wa fahamu kinaenda kufanya uwezo wa kufikiri kushuka. Kwa hiyo inakuwa unbalancing. Brain inakuwa unbalancing. Kama inapokuwa hivyo, maana yake inashindwa kutoa maamuzi mazuri yenye utulivu. Na usisahau, maamuzi yote ya kiungwana yanategemea utulivu wa ubongo. Na ndiyo maana, nisikize vizuri, na ndiyo maana chochote unachokula kinachosisimua mwili kinaenda kuua uwezo wa kufikiri. Ndio maana chai, tumbaku, kahawa, soda hizo za nani hizo za cola, champagne, energy drinker, sijui vitu gani, watoto wanakunywa hivi vijuisi, wanakunywa hayo matakataka, wanakunywa hivyo vyote vina excite mwili, vinasisimua, na anayeshambuliwa ni uwezo wao wa kufikiri. Ukishashambuliwa uwezo wa kufikiri, hypothalamus inaenda kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo habari ya ngono, habari ya kutojizuia inakuwa kidedea. Siku zote anafanya hivyo. Ndio maana Yesu anasema walikula wanakunywa. Ina maana walipokula na kunywa bila utaratibu wa neno la Bwana, wakapiga jeki mwili wao, ukasimuliwa mfumo wa fahamu. Uliposimuliwa mfumo wa fahamu, ukaathiri ustawi wa reasoning, akili. Na kilichoendelea ni maisha ya wanyamapori. Na hicho ndicho pasa kinacholeta madhara yote. Jaribu linaanza linalogusa mwili. Ibilisi huwa anagusa kwanza mwili. Ukishafunguka, akili imefunguka, ameingia. Kishaingia kwenye akili, ameshaenda kwenye moyo. Mlango wa kwanza anaotafuta ufunguke ni kwenye mwili. Ni kwenye mwili. Ni kwenye mwili. Huo tu ukishafunguka, kwisha. Na ndio maana vyote hivyo, hata ukizungumzia juu ya muziki, kwa nini niliwaambia juzi ile ya kwamba huwezi cheza muziki wa ovyo, huwezi piga muziki wa ovyo na ukakwepa anguko la zinaa. Kwa sababu muziki wowote unaosimua mwili, hizo beats za kwenye wimbo zinafanya mwili usisimuke, yani ni kichocheo kabisa, zinaenda kugonga kwenye brain, ubongo unakosa nguvu wa kufanya maamuzi sahihi. Halafu ndivyo ilivyo Ibilisi anavyokwenda kufanya. Nenda uangalie waimbaji wote wa miziki za kidunia, hawawezi kushinda ngono zembe. Mnanisikia ninachokieleza? Hata wangelikuwaje, kwa sababu wanachokilisha akili mwili wao ni muziki unaosisimua mfumo wa fahamu. Ndio maana anaimba paka anavua na shati na baki kifua wazi. Kama alikuwa ni wa kike, maziwa yanabaki. Anavaa ovyo, lakini ana baba na ana mama, ana kaka na ana dada, hata anakuwa uchi. Unajiuliza nani amefanya hivi? Muziki unaosisimua. Ukisikiliza miziki hiyo, hata wewe na kuhakikishia hautashinda.
Isikilize tu, tena ipambe, isifie, ina mafundisho, isifie tu. Kwa sababu whatever excites nervous system, hiyo it weakens the brain. Uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi inaathirika. Kwa hiyo ulaji na kunywa, akishagusa kinachozuia vitu vina kwa ajili ya kuishi, for survival. Na ndio maana sikiliza, ukizungumzia zaka na sadaka, kwa sababu zaka na sadaka ni vile vinavyotegemeza maisha. Akifaulu kuusisimua mwili, kuambia ya kwamba ukitoa utakufa, ameshaathiri uwezo wako wa kusema Mungu amesema. Na kwa kuwa unalisha mwili, unafanya ubongo wako udhoofike, na kwa sababu hiyo huwezi shinda. Naomba usikize vizuri, hakuna asiye mwaminifu kwa zaka na sadaka anayeshinda ngono zembe. Maana fundi ni huyu mmoja. Hypothalamus ndiye anaye control habari ya ulaji na unywaji, na ndiye anayezungumzia juu ya ngono. Ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nitaacha ngono lakini zaka na sadaka takuwa mwaminifu. Hakuna fundi huyo. Ukiwa dhaifu upande huu, lazima uwe dhaifu na upande kaa, hata kama ni wewe mwenyewe. Nenda uangalie uone hivyo, kwa sababu issue ya zaka na sadaka, issue ya mali, na ndiyo maana kuna mafungu 2300 kwenye Biblia inayozungumzia mali. Nisikize vizuri, mpaka unajiuliza Yesu haje kuchukua hela, kwa nini mafungu yote hayo 2300? Kwenye yale zile parables of Jesus, zile mithali za Yesu, mpaza alienda, sijui ni kama aliyesafiri, hizo zinaitwa parables. Asilimia zaidi ya 68 zinazungumzia mali. More than two third inazungumzia 68, 69 zinazungumzia mali. Na sala, mafungu zile aya zinazungumzia sala kwenye Biblia nzima ni sala 500 zinazungumzia mali. Halafu nakuja sala zingine 500 nani, aya zingine 500 paragraphs zinazozungumzia habari ya imani ndani ya zile 2300. Mtu anajiuliza kwa nini Mungu anazungumzia mambo ya mali? Ni kwa sababu ni katika mali vinaapiri kwenye survival, vinatoaga wito wa kuishi. Kwa hiyo mtu anaona nisipotoa nitaishi, nikitoa nitakufa. Ni kwa sababu ni wito wa mwili. Kama mtu ameshindwa kuambia mwili hapana, vya Bwana nitavitoa, maana yake akili imekuwa dhaifu. Na kama imekuwa dhaifu, anawezaje kusema hapana kwa zinaa? Mwaminifu wa zaka na sadaka, usifikiri ni jaribu dogo lile, anaweza kusema hapana kwa zinaa. Naomba mnisikize vizuri, kwa sababu vyote hivyo, procreation pamoja na survival, vinaapiri kwenye physical nature. Vyote ni chakula cha mwili. Kwa hiyo kama mtu amesema hapana vya Bwana, hapana, hapana, mwili unasema hapana, tanunua nguo hapa, hapa tanunua kiatu, tajenga nyumba hapa, taweka hapa mradi, tafanya hiki na kile. Usi unaona wewe mwenyewe, halafu unatoaje? Halafu akili inasema acha, Mungu amesema. Pambana mwili, pambana hamna. Fanya hiki, fanya hiki. Huyo hata akiambiwa karibu hapa kwenye baa hata kunywa, hata ambiwa karibu hapa hiki na kile, tafadhali ninakupenda, sema peleka huko upendo wako. Na ndio siri ya Danieli. Kwa nini alikataa ule ulaji? Alijua hivi vyakula vinapiga jeki mwili na kuua uwezo wake wa kufanyaje, wa kufikiri. Lazima atakuwa muhanga. Kwa hiyo ndio maana akaazimu, sitakula vyakula hivyo. Usifikiri kuna muujiza fulani ulifanyika kwa Danieli. Alifunga ule mlango namba 1. Nisikilize ndugu zangu wapendwa, ukifunga mlango namba 1, unakula nini, unakunywa nini? Na ukafunga mlango namba 1 kwamba huu mwili nitatoa vya Bwana, niwe mwaminifu kwa mali ya Bwana. Unafunga mlango wa ngapi? Na utafaulu na kwenye zinaa, maana ni mlango huo huo.
Hautaweza ikiwa umefungua mlango wa kula, unakunywa kila kitu, unakula kila kitu, una hivi ni kila hivi, unafanya hivi na hivi, unasikiza muziki mbaya, unafanya hivi, utakuwa marehemu. Ndio maana niliwaambia hivi, hakuna bingwa atakayekuwa mwaminifu wa zaka na sadaka halafu eti awe mzinzi. Hapana, viko sehemu moja vyote. Jaribu lile sio dogo la kurudisha zaka na sadaka, ni kufanya mwili usipate maisha yake. Na kama umeamua kusema hapana, lazima hata kwenye ngono zembe utasema hapana. Chunga vinavyotafutwa na mwili, ni mlango wa mafuriko anaotumia Ibilisi. Kwa hiyo ukiona umeshindwa kuwa mwaminifu wa zaka na sadaka, mimi hata sihitaji kujua wewe unashinda ngono zembe, sitaki kujua. Ninajua kama hii umefeli na kwenye zinaa ni wahanga. Utasema silali na mtu, sema sikiliza, amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha. Na kuhakikishia kwa neno la Bwana, huwezi kwepa zaka na sadaka halafu eti useme eti nitakwepa zinaa. Usipuuzie unachokula. Kijali kwa makini, unakula nini, unakunywa nini. Vinywaji vimeongezeka vya kila rangi, utafikiri mwili unahitaji rangi hizo. Bwana ameweka matunda, ameweka juice, ameweka maji. Siwezi kununua maji mimi hotelini, mimi nakunywa soda. Na wanakubabaisha na watu fulani wakubwa wanasema yaone maisha katika mwanga bora. Ameweka hapo vitu vyenye kafeni. Ukimwona mashavu yameterereka, mazuri na nini, unaona maisha ndio haya. Hata wakubwa wanakunywa hii. Siri ya Daniel na wenzake, alifunga ule mlango. Na ndio mlango anaotumia Ibilisi kuingilia kwenye akili. Kisha ingia kwenye akili, ameingia kwenye roho. Tumeua kila kitu. Na leo sitaenda yale mengine kwa sababu ni hili la kwanza ndio linalofungua. Siku zote naofungua. Ndio maana Mungu amekazana sana juu ya mali kwa sababu ni habari ya survival. Ni jaribu la mwili. Ndio maana amekazana sana na juu ya ngono kwa sababu ni swala la mwili. Ukienda kwenye Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 22 anasema zikimbie tamaa za nini? No, za ujanani. Najua hilo fungu nalo lipo, lakini najua. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Usione wazee wanaofanya wazinzi wakiwa wazee, hawajaanza wakiwa wazee, walianza wakiwa vijana. Hakuna mzee anayeanzisha kufanya zinaa kwenye umri wa uzee. Hata wanaorudi kunywa pombe wakiwa wazee, walianza kunywa wakiwa. Wale wanaovaa viatu vya mchuchumilio wakati wa uzee, walianza kuvivaa wakiwa vijana. Kanaambia watu wanachuchumilia wokovu, wanachuchumilia viatu. Hawajui itakavyoharibu afya zao. Wale wanaovaa vinguo vya kubana wakiwa na umri wa utu uzima, walifanyaga hivyo wakiwa vijana. Naomba mnisikize vizuri, hakuna mzee anayeanza kunywa uranzi. Uranzi wanaanza wakiwa nani? Kwa hiyo uranzi unakubeba, unakupeleka utu uzima, unakupeleka mpaka uzee. Sio kwamba mzee anaanza kulewa akiwa mzee, hakuna. Hiyo imeshakuwa kanuni, mwili umeshakuwa chakula chake. Watu wanajifunza kulewa wakiwa vijana. Wanaovaa fashion zinazoharibisha mwili wanavaa wakiwa nani? Vijana. Sasa anakuwa nayo mpaka anazeeka nayo. Hata wanaotembea kama wanalinga walianza hivyo wakiwa vijana, mwisho amezeeka anaenda hivi tu. Sasa imeshakuwa kawaida kama mwendo, lakini alianza akiwa sio mzee, lakini mwili umeshakaa muda mwingi, anaenda hivi akiwa kijana. Kwa hiyo sasa hata kama ni mzee, mwili umeshakuwa namna gani? Hajaanza huyo akiwa mzee, ametoka nayo safari ya mbali kuanzia Makambako mpaka hajafika Idete kwenye umri, sasa ni kama kawa.
Ndio hivyo, hakuna mzee anayejifunza uzinzi kwenye uzee. Na naomba ukae vizuri, mtu asikudanganye eti amegafirika uzeeni. Hakuna. Alikuwa muhuni akiwa bado kijana. Na vijana sikilizeni, Biblia inasema zikimbieni tamaa za ujanani, maana utazeeka nazo ukiwa na tamaa za ujana. Alafu nasema ng'ombe hazeeki maini. Hata mke wako akigafirika kiasi gani, hauwezi kuwa mzinzi. Mtu ambaye ni mtu mzima mzee hana jeuri ya kuanza ujinga huo, hana. Hao wote unaosikia pastor anasema unajua wanawake hawa hivi na vile, mwisho tunajaribiwa. Si kweli, ni kahuni yako tangu ujana. Huwezi ukagafirika na maisha haya ukaamua kwenda kunywa pombe kwenye umri wa uzee. Hakuna. Maana ukugafirikwa hakujaanza umri wa uzee. Hivi kweli umekuwa ujana, hakuna wanaokugafirisha. Ulishindwa kunywa pombe ulipogafirishwa ukiwa kijana. Leo eti ukigafirisha uzee eti ndio wanakimbilia pombe. Ha, ni vitu vigeni kwako, huwezi vitumia. Daudi alimwambia Sauli, mimi sijawahi tumia silaha hizi. Akazivua akamrudishia. Watu wanatumia vitu hivyo kwa kuwa wamevitumia huko wapi? Huko nyuma. Kama havijawahi kuingia kwenye matumizi yako, kwenye utu uzima na uzee, havitapata nafasi. Kwa hiyo ikiwa mtu anajifunza kuwa mwaminifu kwa mali ya Bwana, ajue. Ndipo akaandika kwenye kitabu cha Wakorinto ya kwanza 6 mstari wa 18 akasema, ikimbieni zinaa, maana dhambi zote zinafanywa nje ya nini? Ya mwili, lakini zinaa inafanyika ndani ya mwili. Zinaa na mwili ni samaki na maji, ni tamu kuliko asali. Yaani ukiipa mwili zinaa, mwili unachangamka. Ni kama unakuambia endelea hivyo hivyo, huu ni msosi. Ikimbieni zinaa. Na wewe niwaambie, Biblia imeandika mambo mangapi yanayotaka tukimbie? Moja, tamaa za nini? Na za ujanani, ndizo hii zinaa. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Ikimbieni zinaa. Kingine ambacho inataja tukimbie, ukienda Wakorinto ya kwanza 10 mstari wa 14 anasema ikimbieni ibada ya sanamu. Na unajua zinaa ni ibada ya sanamu. Yaani akifika kwenye dhambi zingine anaeleza, lakini akifika kwenye zinaa anasema timua mama, timua baba. Hiyo kitu usiitegee sikio. Ni mbaya, ni sumu kubwa, mbaya kuliko ya black mamba. Ni sumu mbaya hiyo, usionje. Timua kabisa. Ndio maana Yusufu alisema kama ni nguo baki nayo. Hatuambii ujadili. Inapokuja ishu ya zinaa, hiyo inaingia kwenye mwili naturally. Timua. Ikija upande wa zaka na sadaka inakuja naturally. Timua. Jaribu lolote linalogusa kusurvive, kuishi, ni la asili ya mwili. Usipotimua hatutapona. Na hilo ndio lililomwangusha Adam, na ndilo Ibilisi alilotumia kutafuta kuangusha Yesu. Na ndilo ameeleza hivi, tunapokaribia wakati wa mwisho, jaribu juu ya uchu wa kula na kunywa litakuwa gumu sana kulishinda. Ibilisi ataongeza nguvu. Dawa yake ni moja. Ameeleza, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila ombaye hupewa, kila atafutaye huona, kila abishaye hufunguliwa.
Maana ikiwa ninyi mnaweza kuwapa vipawa vyema watoto wenu, je, Baba yenu wa mbinguni hatawapa yaliyo mema ninyi muombao? Hiyo ni Mathayo 7 mstari wa 10, wa mstari wa 7 hadi 11. Kwenye Luka akaiweka vizuri. Luka ile sura ya 11 mstari ule wa 11 hadi 13. Akasema ombeni nanyi mtapewa. Naomba usome pasta hiyo aya halafu tuende kumaliza sasa. Hebu soma pasta hiyo aya.
11 anasema,
Luka 11 mstari wa 11 hadi 13.
maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe au samaki?
Aliye baba anampa nini? Aha.
Badala ya samaki atampa nyoka?
Ndio.
Au akimwomba yai atampa nge?
Sawa.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Ile Mathayo 7 ombeni nanyi mtapewa, watu wanafikiri ni nyumba, wanafikiri ni afya wakiwa wanaumwa, wanafikiri ni habari ya kiuchumi, wanafikiri ni habari sijui ya nini. Haikuwa hiyo. Naomba msikilize. Yesu alichokuwa anawasema ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, alikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu. Je, Baba yenu wa mbinguni hatawapa Roho Mtakatifu wao wamwombao? Kwa bahati mbaya sisi tukiomba tunachukua hizo aya tunazipeleka kwenye mahitaji ya mwili. Sikiliza ndugu zangu, ni Roho Mtakatifu pekee bingwa wa kutushindia dhambi. Kwa nisome haya hapo sikie. Roho Mtakatifu pekee, yeye tu ndiye bingwa wa kutushindia dhambi. Peke yake bingwa wa kutushindia dhambi. Na ndio maana ameeleza ya kwamba ule mfumo wa utoaji wa mpango, zaka na sadaka, ameusema vizuri kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la 3 ukurasa wa 548. Anasema ndio mpango wa Mungu wa kuua ubinafsi. Watu hawajui, anaandika sema zaka tu, sadaka hakuna. Na mpango wa Mungu aliotoa anasema, huyu anaita ndio njia tu ya Mungu, anasema constant self-denying benevolence is God's remedy for the conquering sins of selfishness. Ndio tu mpango wa Mungu wa kuua ubinafsi. Halafu akasema utoaji wa kudumu wa mpango wa Mungu hufanya ubinafsi ufe. Ati watu wangelijua. Continue giving starves covetousness to death. Kama waumini wanataka huu mwili huu jaribu ambao Ibilisi anatumia waweze kushinda, ametupatia utoaji wa mpango. Hii ni sindano yenye dawa ya kuua ubinafsi. Wakati tunafanya hivyo, angalia alichokisema. Nataka nisome usikie. Kwani Roho Mtakatifu ni pekee anayeweza kufanya hivyo? Mambo mawili pekee. Moja, anasema hivi, evil has been accumulating for centuries. Hiki ni kitabu cha Manuscript Releases, gombo la 4, kurasa 329, paragrafu ya 5. Na utapata kwenye barua aliyoiandika, barua ya 8 mwaka 1896, na nukuu, evil has been accumulating for centuries. Uovu umekuwa ukirundikana kwa karne nyingi, and could only be resisted, na una power kwa nguvu ya ajabu of the Holy Spirit, ya Roho Mtakatifu, the third person of the Godhead, nafsi ya tatu ya uungu. Kuna wale wanaosema Roho Mtakatifu sio Mungu, Roho Mtakatifu sio Mungu. Sikiliza anavyosema, Roho Mtakatifu the third person of the Godhead, nafsi, sio nguvu, sio pumzi, nafsi ya tatu ya uungu. Ndio maana ukisikia watu wanasema Roho Mtakatifu sio Mungu, hao watu wanapishana na gari ya mshahara.
Dhambi zitawatafuna kuanzia nywele mpaka ukucha, kwa sababu ndio tu pekee anayeweza kumshindia Mkristo dhambi. Na huyu anayemshindia sio nguvu. Nisikilizeni watu wa Mungu wanaosikia kwenye mitandao mbalimbali, msiwasikilize watu wanaohubiri Roho Mtakatifu sio Mungu. Is the third person of Godhead. Na ndiye pekee Ibilisi anajua akiniondolea uelewa Roho Mtakatifu sio Mungu, nimekuwa mhanga. Ndio maana watu hao ambao ni wakali kama pilipili, na hawana uvumilivu wowote, wanajeuri mno kwa familia zao, ni wapagani kwa kuwa hatuwajui. Wanapomkanyaga Roho Mtakatifu na kusema sio Mungu, hao watu ni wakali kuliko pilipili kichaa. Hawatashinda dhambi. Dunia hii imechafuka. Kuna baadhi ya waumini waliokuwa Waadventista wanaosema Mungu hakuna nafsi tatu za uungu, ni nafsi moja tu. Wanasema Mungu mwana aliumbwa na Baba. Kama Mungu anaumbwa, anaitwaje Mungu? Kwa sababu sifa ya uungu ni moja, hana mwanzo, hana mwisho. Akishaumbwa anaitwa kiumbe. Maana kama ameumbwa na mwingine, maana yake ana mwanzo wa kuanza kuishi. Kama ana mwanzo wa kuanza kuishi, anapoteza sifa ya uungu. Na ni nani atakayesema Yesu ana mwanzo wa kuishi? Atatumia Biblia gani? Ipi? Kwa vile tu ameshindwa kujua Mungu aliyejifunua katika nafsi zaidi ya moja, kwa sababu tu ameshindwa. Kama ameshindwa kujua hivyo, anaelewaje juu ya ndoa huyo? Maana watakuwa wawili, watakuwa mwili. Ameshindwaje kuelewa juu ya utatu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, halafu bado adai anaelewa ndoa? Anaielewaje huyu? Maana ni mke na mume. Huyu ana maziwa, huyu ana maziwa. Huyu anabeba ujauzito, anabeba ujauzito. Huyu yuko hivi na huyu yuko hivi. Lakini wanakula akishiba, huyu hajashiba. Huyu akiugua, huyu mwili wake uko sawa sawa. Lakini anasema watakuwa mwili mmoja. Anashindwaje kuelewa utatu, Mungu mmoja, nafsi tatu, na anadai anaelewa ndoa, wawili mwili mmoja? How comes? Na ndio maana ndoa zina jasho leo. Wanaumizana vipi hawa mke na mume? Na ni mwili mmoja, halafu wanaumizana, hawasikilizani, hawaongei pamoja, hawatiani moyo, wanakwaruzana. Halafu akitoka hapo, huyu ni mwenzi wangu. Usanii, upagani, ushirikina. Huwezi kumjua Mungu na huwezi kujua huyu ni mume, huwezi kujua huyu ni mke. Ndio maana utafanya uhuni, utafanya zinaa wakati una mke una mume, kwa sababu hujui. Ndio maana nasema kimbieni zinaa. Hiyo ni ya kutimua, kwa sababu ni jaribu la Ibilisi la kufungua mlango ili tuweke kiganjani mwake. Hatuwezi pona mambo yanayohusu mwili huu, lishe ya mwili ndio Ibilisi anayopenya. Halafu leo watu wanasema Roho Mtakatifu sio Mungu, na mjumbe wa Mungu ameandika can be only resisted. Yani uovu can be only resisted, vinaweza tu kupingwa, kuzuiwa by the mighty power of the Holy Spirit, the third person of the Godhead. Hallelujah. Nukuu ya mwisho halafu tunaomba, anasema inatoka Tumaini Zote, Desire of Ages, kurasa 672, paragraph ya kwanza, anasema only to those who wait humbly upon God, ni wale tu wanaosogojea kwa unyenyekevu kwa Mungu, who watch for his guidance and grace, wanaokesha kwa ajili ya, wanatafuta ulinzi wake na uongozi wake na neema yake, is the Spirit given. Hao ndio Roho Mtakatifu atawapa. Watu wanaoomba Mungu kupata uongozi wake na neema yake, Roho Mtakatifu atakuja kwao. Na anamalizia anasema, sikiliza, the power of God awaits, nguvu ya Mungu inangojea, their demand and reception, hitaji lao na kupokea kwao hiyo nguvu, uwezo. This promised blessing, hii ahadi ya baraka iliyoahidiwa, claimed by faith, ikidaiwa kwa imani, Brings all other blessings in its train. Inakuja na shehena ya baraka zote. Sikiliza ndugu zangu, kama tunapoteza muda, tunaomba sijui uhai, tunaomba sijui mazao, tunaomba sijui hiki afya, tunaomba. Anasema wangelijua hawa, wangeomba tu Roho Mtakatifu. Akija anakuja na shehena. Sisi tunakomana vitu vya ovyo, tungelijua. Anasema Roho Mtakatifu akija, baraka zingine zote zinaingia kwenye mkondo. Kwa hiyo nisikize ndugu zangu, hatuhitaji chochote isipokuwa Roho nani? Kwa mambo makubwa mangapi? Dhambi zote zitapigwa chini. Ndiye pekee anayetushindia dhambi kwa Kristo. Mbili, ukiwa na Roho Mtakatifu, baraka zote zilizotajwa kwenye neno la Bwana zinaambatanaga na Roho Mtakatifu. Sasa unahangaika nini? Unafunga kwa ajili ya msosi badala ya kufunga kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Unakesha na kuomba usiku kucha kwa ajili ya kufaulu mtihani badala ya kukesha Bwana nisaidie Roho Mtakatifu. Tunakuwaje namna hiyo leo? Tunapotezaje muda namna hiyo? Huyu ndiye atakayetushindia dhambi na ndiye atakayekuja na vifurushi vyote zaidi ya vya M-Pesa wala za HaloPesa wala za Airtel Money. Hii ni package inayokuja na ahadi za baraka zote za Mungu. Yeye ashindaye ataketi pamoja nami. Na siri ni hii, chunga uaminifu wako kwa mali, maana ibilisi ameshika hapo. Hapo ameshika. Ukiona unakosa nguvu kwenye uaminifu wa zaka na sadaka, usitulie, utapotea usipotafuta ushindi. Usitulie. Ninarudia, ukiona unapokuwa unatoa zaka na sadaka moyo unauma, usitulie, maana kufanya mapenzi ya Mungu ndiyo furaha yangu. Habari ya vitu vinavyobeba maisha, hapo ndio ibilisi anatafuta. Na ukishindwa kwenye hivyo, utashindwa kwenye ngono. Lazima uwe mzinzi, haitawezekana. Ukisimama hapa, unasimama hapa. Ndio unaona watakatifu na Biblia walishinda uaminifu wa mali ya Bwana, walishinda kwenye mambo ya ngono zembe, walikimbia zinaa, na hao walijali aina ya muziki. Na ndio maana katika uwanda wa Dura muziki uliopigwa ni muziki huo unaoimbwa leo wa kizazi kipya. Walipopiga nyimbo kama hizo, watu wote wakasujudu kwa sanamu. Ni hawa vijana ambao walikataa kwanza kula matakataka na kunywa maji taka. Wao wakalinda afya ya akili, ubongo wao, maamuzi yalikuwa sahihi. Wakati watu wanachanganywa na muziki, vijana wale wasimama tu kama mlingoti. Hawakufanya usanii. Wangekuwa vijana wasikizi wangejifanya kama wanafunga kamba za viatu, wasionekane wamesujudu, wanashika hapa. Wale vijana walisimama kama mlingoti. Kwa nini? Kilichowafanya hivyo ni ile hatua, wanakula nini, wanakunywa nini, waaminifu kwa Yesu kiasi gani. Mchana huu wa leo, huu ndio mwaliko. Hatuhitaji chochote kuliko Roho Mtakatifu. Hakuna faida tunaweza kuipata kama kumpata Roho Mtakatifu. Asikudanganye mtu. Na Roho Mtakatifu sio nguvu, sio habari ya hisia, ni nafsi ya tatu ya uungu. Na ndiye tu anayeweza kuresist hivyo, kupinga uovu ndani yetu. Halafu akija anakuja na package, kila shehena ya tunachohitaji katika maisha ya sasa. Ikiwa ni shauku yako mchana huu wa leo kwamba nisaidie Roho Mtakatifu, simama pale ulipo pamoja nami. Leo tunahitaji Roho Mtakatifu atakayetuongoza Januari hii, Februari, Septemba mpaka Disemba nyingine. Tunahitaji Roho Mtakatifu huyo atakayetuonyesha umuhimu wa maisha ya ibada nyumbani, ibada kwangu mimi mwenyewe, umuhimu wa kumtumikia Mungu wetu na kuwa wema kwa wanadamu wenzetu. Hatunahitaji Roho Mtakatifu. Kama ni muda unatumia wa kutosha katika kuzungumza na Mungu, zungumza juu ya Roho Mtakatifu. Those who humbly wait upon God to receive the promised blessing of the Holy Spirit. Wale wanaosubiri kwa unyenyekevu mbele za Bwana, wanasubiri ahadi ya baraka ya Roho Mtakatifu, watapokea na watapata faida ya kushinda dhambi. Hakuna bingwa atakayeshinda dhambi, maana kushinda dhambi ni kumshinda shetani.
Na miili yetu hii na dhambi ni samaki na maji. Hakuna mwenye jeuri, ila ametupatia Roho Mtakatifu. Tuonyeshe ushirikiano na yeye, tufanye yaliyo mapenzi yake. Ushindi ni hakika. Hata huku Idete, kama wanavyowashindia wale walioko Songea, atatushindia hata na sisi. Baba yetu wa mbinguni, jina lako limetukuzwa kwa neno hili. Tumeona vita halisi tunayopigana. Tumeona msaada wa kweli usio na shaka wa Roho Mtakatifu. Tusaidie Mungu wetu kufanya sehemu yetu kwa uaminifu. Tuna hakika ya msaada wa Roho Mtakatifu usio na shaka. Aliyewashindia wengine uovu, huyo huyo atatushindia na sisi. Hata kama huko nyuma tumekuwa wazembe na wavivu, tumeshindwa, lakini leo Mungu umetuonyesha siri ya kushinda. Tushikilie tena mkono imani inayookoa, kwamba tukiwa hai tuwe hai kwa ajili yako, kwamba tumeruhusiwa kufa. Oh, mbona tumeshinda, hatukutwi tena mjaribu. Bwana, unajua kuokoa wataua. Tumesimama, utuokoe nasi mchana wa leo. Asante kwa neno hili na kwa baraka ya Roho Mtakatifu. Tutembee nawe, ututumie upendavyo, unapotuponya na kutuganga majeraha ya yule mwovu, sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina. Mungu atuhifadhi na atutunze.